Leo hii tuko Mwera Pongwe. Bahati njema sana tumeingia kwenye jengo hili la hospitali, tumekagua kwa pamoja. Wale ambao tumepata fursa ya kuingia ndani tumejionea namna gani Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wetu mpendwa wa Zanzibar, amefanya kazi kubwa kwenye miundombinu ya kuhakikisha Wazanzibari wanapata huduma bora za afya. Naomba tumpigie makofi Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa hiyo. Kazi hii haikuwa rahisi sana, lakini ni maamuzi na uthubutu wa rais wetu Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwake, lakini kwa Wazanzibari na hasa kwa hapa kwa wananchi wa wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, kwa kutoa mashirikiano ya kukamilisha ujenzi huu kwa salama na amani. Kwa kweli tunawashukuru sana wananchi. Hospitali yetu ina huduma zote za msingi ambazo anahitaji binadamu, na mimi nimetembelea leo mwenyewe, nimeona wataalamu wamenieleza na nimeuliza maswala na nimejibiwa, lakini kubwa zaidi niseme nimeridhishwa sana na ubora na namna ya hali ya hospitali ya Mwera Pongwe ilivyo. Kwa kweli inakidhi haja na malengo ya Mheshimiwa Rais. Hapa sasa kazi yetu, ndugu zangu madaktari na Wizara ya Afya, ni kusimamia yale malengo yaliyokusudiwa, kuona kwamba wananchi wanapata huduma stahiki, lakini hospitali hii tunaendelea kuiacha na ubora wake. Hili ni jambo la msingi. Tusipokuwa makini kwenye hili, tutaondosha hali ya hospitali hii, jambo ambalo tusingependa litokee. Kwa maana hiyo, nichukue nafasi hii kutoa maagizo kwa Wizara ya Afya kuhakikisha wanaendelea na usimamizi wa karibu wa hospitali hii na hospitali nyingine zote, kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki kama ambavyo imekusudiwa. Lakini kwa upande wa wenzetu ambao wanatoa huduma, wale wenzetu wa Lancet na wenzetu wa Saipi, nilisema kule ndani na hapa naomba niseme tena, tumewapa kazi ya kufanya kutoa huduma ziwe imara zaidi, na mimi naamini wanao uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu maelezo ambayo wametupa na uhalisia ulivyo, wanafanya kazi nzuri. Niwaombe sana wahakikishe huduma zote tulizokubaliana zinapatikana hapa Mwera Pongwe bila ya shida na kwa kiwango kizuri kilichokusudiwa. Isingependeza kuona mgonjwa anatoka Mwera Pongwe anapelekwa hospitali nyingine yoyote ya wilaya. Hiyo kwetu sisi haitakuwa na tija. Tunataka mgonjwa akitoka Mwera Pongwe apelekwe hospitali ya rufaa ya mkoa ama kwingineko kwa mujibu wa taratibu zilivyo. Na niwaahidi ndugu zangu hao ambao tumewapa kazi hii na madaktari na wafanyakazi wa hospitali hii, binafsi nitakuwa nafanya ziara za kushtukizia bila kusema, sababu hii ni sehemu yangu ya kazi.